Serikali, mnionyeshe kwa macho nizione. Maana hofu yetu isije kuwa tunawapa pesa mabenki alafu fedha hizo zinakwenda kufanya miradi mingine ambayo inatoa faida kubwa zaidi. Kwa hiyo mwakani, bwana meneja, jitayarishe. Maonyesho haya ya kuuza tiles na nini tunazijua wote. Mmeanza siku nyingi. Ili niwapongeze, nataka twende tukaone hizo nyumba mlizokopesha bilioni 17. Na inawezekana mwakani mkao mmeshaanza zoezi la kukopesha funguo za nyumba. Mnionyeshe hizo nyumba na watu hao wanipigie makofi serikali kwamba bila serikali tusingepata hizo nyumba. Hivi leo tunauziwa mbuzi kwenye gunia. Sisi tuna fedha yetu, NMB wametia fedha yetu, lakini hapa nikisema wanyooshe waliopata hii, hakuna hapa. Mimi sitaona. Sasa haiwezekani serikali ikakopesha bilioni 121 bila kuwa na ushuhuda. Haiwezekani. Haiwezi. Kwa hiyo nataka ushuhuda mwakani. Nataka mabenki yote 32 yaandae kama NMB ili tupate ushuhuda mwakani ya nyumba walizozikopesha kwa mchango wa pesa walizochukua za serikali kwa asilimia ndogo 9 na 10. Tuzione ziko wapi. Maana jamaa hapa amenuna nuna tu anafikiri serikali haifanyi. Tunafanya sana. Tunafanya sana. Sasa nataka tuone ili na wenyewe hawa nikute siku moja wanacheka. Maana wanaweza akafikiri kwamba kila kitu wanafanya benki. Sisi tumeshatoa hela mara nyingi. Hawa ni mashahidi, wanajua. Wamechukua hela yetu sisi Benki Kuu. Mabenki 32. Kwa hiyo lazima tujue nyumba walizonufaika watu ni watu gani. Na hizi nyumba ni za makazi, sio za baa, za viwanda. Hizi nyumba tunakopesha kwa ajili ya makazi na zaidi maskini. Sio mabaa, sijui majengo ya magorofa. Kama ni gorofa ya makazi ambazo baadaye na wenyewe tutawapa unit title. Kwa hiyo mwakani mimi naomba wewe uwe kinara, maana yake wewe rafiki yangu. NMB ni benki yetu. Sisi wanaisa bwana. Mwakani nataka mnionyeshe. Na kama mtakuwa na sherehe mwakani, basi twende mahali ambapo tunawakabidhi watu mkopo, cheki yake, analipa mwendelezaji, anapewa na funguo. Hiyo ndio sherehe nzuri. Bila hiyo haya maonyesho ya kuuza tiles na nini hayana maana. Hayana maana. Hivi hapa umemuonyesha nini mtu? Kwani bila nyinyi hapa tiles anazijua ziko dukani? Hapa hakuna kilichoonyesha. Nataka mkaonyeshe hiyo product iko wapi? Product ni nyumba, sio tiles. Wala sio nondo, wala sio simenti, sio product hiyo. Nataka mnikanionyeshe product hiyo, nyumba ya gharama nafuu ambayo mmewezesha nyinyi iko wapi? Sasa mwakani mkatoe mkopo, halafu yule aliyejenga hiyo nyumba mnayemnunulia ampe funguo, tuingie huko chumbani wote tukakae kwenye kitanda. Na mimi hiyo nataka. Arusha oye! Kwani nitaka nianzie hapa ili mjue kuja kwangu kulikuwa na maana ya kuwafungua nyinyi wananchi kwamba serikali iko juu, imefanya mambo makubwa. Sawa? Serikali yenu iko juu, imefanya mambo makubwa sana.